Hapa bwana niko maeneo ya Mbagala, Mbagala za Mbagala Chemchem, sio za Mbagala Chemchem. Hapa bwana tumekuja, kuna jambo ambalo tumelisikia kwamba kuna kijana ambaye ni mgonjwa, lakini baba yake amemfungia ndani, anamtibia kwa matibabu ya Kiswahili. Sasa mama mtu mwenyewe anamtaka kijana wake akamtibie, ampeleke hospitali ajue mwanae ana shida gani, kwa sababu hali yake ya kiafya sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kuanzia hapa serikali ya mtaa, ambako pia hilo jambo lililetwa hapa baina ya baba na mama, walileta hapa serikalini na serikali ikawa bado haijapata ufumbuzi. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, tukishafika huko tutajua nini ambacho kinaendelea na msaada gani ambao kijana ataupata, na je, mama atafanikiwa kumchukua kijana wake akamuuguze. Nimekutana na mama wa huyo kijana ambaye yuko amefungiwa na baba yake kwa mujibu wa mama. Sasa mama ana maelezo zaidi. Mama, hebu niambie ilikuwaje kuhusu mwanao mpaka akawa amekuja huku?
Mtoto wangu mpaka kuja huku ilikuwa ni namna hii. Miezi miwili nyuma alikuwa akisema kwamba mama, baba ananitokea, ananitisha kwenye ndoto. Sasa alikuwa anakaa hapo Buza. Unaona? Mtoto wangu Basi baadaye akawa ameitwa na rafiki yake ambaye walimaliza wote chuo Uganda. Yeye yuko nani, yuko Songea. Sasa kwenda kule bado ile hali inamtokea, anasema mama, baba ananitokea. Baba anamwambia yule, sasa wananiambia huku baba anamtokea. Siku moja sasa akawa anaumwa tumbo mtoto. Katika kuumwa tumbo anasema mama, huwa ana asas. Mama, tumbo linaniuma sana. Nikasema umeenda hospitali? Akasema nimeenda hapo hospitali, lakini wameniambia kitu kimoja, kwa sababu mpaka choo kimekuwa kimebadilika, kimekuwa cheusi cha damu. Wameniambia hii ni hatari, mama anakufa. Nikamwambia mwanangu hujafa, ngoja nimwambie baba. Kumwambia baba, baba akasema hivi, makaburi yameumbiwa watu, aje tumzike. Mimi nikamwambia.
Yaani baba akakujibu wewe hivyo?
Akasema kwamba makaburi yameumbiwa watu, kwa hiyo aje tumzike. Mimi kuona ile hali nikakata simu, sikutaka kuongelea naye. Mimi kawaida katika imani yangu nimeokoka. Nikamwombea yule mtoto. Nikamwambia shika maji, nikayaombea. Baada ya muda nikamwambia naomba upumzike. Alipopumzika baadaye, baada ya masaa mawili kuamka, ile hali haikuja tena. Akasema mama, niko sawa. Kila wakati namuuliza mpaka asubuhi, mchana akasema tena. Mama nani, wakaanza kuniambia Salimu amechanganyikiwa. Anasema baba anakuja, baba anakuja. Nikasema ngoja tumuombee. Lakini pamoja na kumuombea niko kwa mama yangu. Mama yangu yuko Kinzudi. Unaona? Kipindi niko kwa mama, bahati nzuri huwa najishirikisha na wana maombi wengi. Kule kule Kinzudi nikawa nimeenda kwa mama mmoja, huwa naye ni muombaji. Nikamwambia naomba unisaidie, mwanangu amechanganyikiwa, anasema baba anamfuata. Basi katika hali ya kuombea ndani ya masaa matatu hali ikakaa sawa. Nikasema basi mwambie aje. Yule mtoto alikuja, tukampokea siku ya Alhamisi, nikashinda naye mtoto mzima mzima kama mzima. Siku ya Ijumaa mimi nikawa nimetoka kidogo, nikamwambia mwanangu natoka naenda kufuatilia madeni, nenda mama napumzika. Ndipo alipopotelea hapo. Nakuja nakuta mlango umefungwa. Lakini mwanangu nimemwacha ni mzima, ni mzima. Lakini katika kukaa kote muda wote, juzi tumetoa kufuli, manake funguo alikuwa amechukua. Nikaja nikamwambia wakati wa kumtafuta namuuliza, mama akaniambia shirikisha kwanza babake. Babake anijibu kwenye simu, aongei kwenye simu. Mama akasema huyu ana ndugu zake. Nikasaka kuhusu ndugu zake, baadhi ya ndugu zake mmoja akadiriki kuniambia yupo ndani na babake wanauguzana. Umeona?
Lakini babake ulivyomuuliza mtoto yupo huko?
Anijibu. Kwanza wala apokei simu. Hapo zimeshapita kama siku nne. Maanake ilikuwa ni siku ya Ijumaa mtoto wangu amepotea. Siku ya Jumanne ikabidi tuje. Mimi nikahangaika sana jamani, mbinu za mtu anisaidie mtoto wangu nimuone, kwa sababu amepotea kwenye mazingira ambayo siyaelewi. Unaona? Nikaenda polisi, nikaenda wapi, wananielekeza mpaka nikaja serikali ya mtaa ambayo babake yupo. Wakati nimekuja serikali ya mtaa, wakanipa ushirikiano, tukaja hapa kumwona mtoto. Mtoto alikuwa kama msukule, wamemfungia chumbani na funguo, msukule kabisa, aongei, aoni, wala viungo vyote havina kazi.
Umeona? Nililia sana, nililia, nilikuwa na mama, nililia mno, nililia mno. Basi katika makubaliano akawa, katika makubaliano pale kwa serikali ya mtaa, yeye kama baba alikuwa amesema sitaki mwanamke nimuone nyumbani kwangu, wala sitaki haje, kama ni mauguzo yawe kwangu, na kama kupeana tupeane siku 10 10. Au ni malezi gani jamani? Tupeane eti siku 10 10. Kama siku 10 yuko kwangu basi asionekane. Kama siku 10 niko kwake basi nisionekane. Sina niliyomtendea yule baba. Kuachana ni kitu gani? Kuachana mbona ni kawaida? Na wala mimi sina shida yoyote. Umeona? Lakini baba ana mambo mengi, kanitesa mno, kanitesa mno. Ninachohitaji nimuone mwanangu tu basi. Sasa katika hizo siku ambazo nani tumekaa tukashauriana, yule bwana kitu anachosema ye ni mganga. Ana kitu.
Nani anasema mganga?
Yule baba anasema mimi namtibia mtoto wangu kiuganga.
Kwa hiyo hajawahi kumpeleka hospitali hata mara moja.
Hajawahi, lakini leo asubuhi ndo kuniambia kwamba eti amempeleka hospitali. Lakini hapa wameniambia ampeleka hospitali. Lakini baba mwenyewe nimeongea naye anasema yuko wapi? Kigogo kwa mganga. Baba ndo ananiambia. Namwambia niko hapa nakusubiria nipe mwanangu nimuone.
Kwa hiyo mama, shida yako umchukue mwanao.
Mwanangu namtaka kwa sababu amemficha, sielewi anamtaka nini. Mazingira ya kutatanisha ni anamtaja baba. Katika simu yake walipobomoa kule niliwaambia watu wabomoe. Dakika ya mwisho katika mazungumzo ya simu nikaongea na baba, kapigiana message na baba. Kwa hiyo baba
Simu aliiacha nyumbani.
Buza
Mwanao ana miaka mingapi?
ana miaka 24. Ni wa kiume.
Na nani, maana nimesikia mwanao alikuwa anasoma Uganda, si ndio? Nani ambaye alikuwa anamsomesha?
Kumsomesha, kusema na ukweli, baba kama baba ndio alimpeleka kule. Lakini kwa ushahidi, jamani, watu wa Uganda walimuona mtoto wangu alivyoteseka. Mimi kama mimi, bandari pale, viongozi wa bandari wanajua nilikuwa kila siku naenda kuwalilia juu ya malezi ya yule mtoto. Nimeteseka mno mno mno, namtaka mwanangu. Juzi wiki miezi kama miwili imepita, mwanangu amegongwa na gari hapa, yule mdogo wake ambaye anasoma huko nani. Katika kugongwa na gari, malezi hamna, baba na mama wote wajeuri. Mimi wamemgonga wao, lakini huduma nilizitoa mimi hapa. Ndani ya mwezi mmoja na nusu mtoto nikampeleka shule. Sasa hapana, ni mdogo wake anaitwa Sadiki.
Mwanao yupi sasa, huyo au mwingine? Watoto wako wote umezaa na huyu baba?
Wote nimezaa na huyu baba.
Anafanya kazi wapi?
Huyu baba anafanya kazi bandari.
Kwa hiyo mlikuja mkaachana, naye akaoa mke mwingine.
Tuliachana muda mwingi sana, lakini pamoja na kuachana, jamani, huyu baba kwa watoto ananitesea. Ananitesea. Ninachoomba anikabidhi mwanangu. Manake sijui anachomfanya ni nini. Ameshajua mimi nakuja hapa kumuona, ameamua leo kumtoa akamwagua huko kwingine. Jana madawa yameniangusha hapa, nikamuita mwenye katibu wa serikali za mtaa. Nikamwambia mimi hayo madawa mwenyewe yameniumiza kwenye akili pamoja na kuanzia kooni mpaka kifuani.
Madawa gani alikuwa ananuka humo ndani?
Yaani nimeingia wameshatoka kumfusha. Unaona? Mimi sasa nikaona mimi hii ni harufu. Je, yule anayeyapata? Sasa mimi nikasemaje, hii sio tu dawa ya kienyeji. Aidha huyu bwana yani kuna kitu anakitaka kutoka kwake. Sasa anamvuruga akili. Yaani sio kwamba mponyaji, anamvuruga akili ili afanye nini? Afanye ya kwake.
Na jambo jingine,
Lakini naamini kabisa akienda hospitali mwanangu ni mzima.
kuna jambo nimesikia kwamba ulikuja hapa na mwanao akasema hakujui.
Ni mwanangu alisema nijui kutokana na hichi. Nilipomuona ile siku, yani siku aliponipotea, wakati nilipomuona mara ya pili ndio kashatoka, yani ndio nilikuwa namsaka sasa yule baba. Unaona? Ndio hiyo siku ya Ijumaa usiku ndio nikaja nikamuona hapa, ndio siku ya kwanza kumuona hapa. Na hapo ameshachanganyikiwa tayari, akasema mimi wewe sikujui, mimi namjua baba, akamkumbatia babake akamuingiza ndani. Lakini Salimu alikuwa sio Salimu yule ninayemjua mimi. Salimu ninayemjua mimi ni mtu wa mapenzi wa mama yake. Na ananipenda kuliko maelezo.
Ndio tunaingia nyumbani kwa huyo baba ambako huyo kijana ndo anaishi hapa, tuweze kufahamu mbichi na mbivu, tukiwa na viongozi wa serikali ya mtaa. Mjumbe ingia. Ingia mjumbe na sisi tuingie. Mama ngwe.
Mtoto yuko wapi?
Ndo tumeshafika, tunasubiri.
Ameenda naye kazini?
Alitoka naye asubuhi
Anaenda?
Ila kuna nukia dawa.
ampeleka kusomewa.
Kusomewa. Mwenyekiti. Mwenyekiti? Samahani bwana.
Ah.
Hapo watakuwa na shida. Ibrahim atakuwa na shida. Kwa sababu tukikubaliana chochote atakachokifanya, atujulishe, amjulishe na mzazi mwenzie.
Anasema
Hicho tulichokubaliana pale ofisini.
ndio.
Hii anachokifanya peke yake anakitoa wapi?
Kasemaje? Huyu binti asemaje?
Anasema kamchukua akampeleka kusomewa.
Ameondoka leo?
Tunaomba mama.
Yupo mama. Mwambie aje, mwambie mwenyekiti amekuja, wala sio na wasiwasi. Mwambie aje.
Tupo mimi na jirani yangu, labda nimuite jirani.
Ni?
Sikiliza, wewe dada umekuja sasa hivi?
Ngoja ngoja mimi nimwite.
Mama ametoka na watoto.
Mimi mapanda serikali ya mtaa Kichemchemu hapa.
Nitakutumia. Naendeleaje na mtoto?
Sawa, sasa tupo nyumbani tumekuja kumwangalia mtoto. Lakini hatumuoni, tumwambia mtoto hayupo.
Ya kutoa kizazi.
Tuambie uko hospitali gani sasa hii tuje? Tuambie uko wapi sasa hii tuje? Kigogo yuko Kigogo sehemu gani na kwa nani?
Haya, poa. Sisahau.
Kwenye hospitali gani hapo Kigogo? So hospitali kwa mtaalamu.
Ah.
Unarudi naye saa ngapi? Hii tujue, tukusubiri hapa.
Au kwa
Sikiliza ng'ombe kitu moja shehe wangu. Unajua inaleta shida kwa sababu ndugu wengi wanakuja kumwangalia mtoto. Sawa? Lakini tulikubaliana kwamba kwenye kila jambo, kwenye kila hatua tutawashirikisha. Sasa mama anatoka anakotoka anakuja hapa na unajua kabisa mama yake yupo huru kuja kumwangalia muda wote, lakini nafika hapa sasa inakuwa tofauti, wewe umefanya jambo lingine tofauti bila kushirikisha, hata kumwambia taarifa. Hiyo ulimwambia baada ya kuuliza, baada ya kufika hapa. Sasa uso ushirikishaji sio mtu bwana anataka kufanya 1 2 3. Nimefanya ABC, nataka nifanye fulani fulani fulani.
Niambie tena.
umwambie kwako inaleta picha si nzuri.
Sasa sisi nataka tuje hapo tumuone mtoto. Popote pale ambapo wewe upo. Kigogo Ruanga, si ndio? Haya, ngoja dakika moja nakupigia. Kigogo Ruanga. Tunakwenda kumuona, tunakwenda kufanya nini? Tutakutana naye au tumsubiri tu, au tumuite tena ofisini aje, maana amekiuka makubaliano yetu magenge.
Wapi wewe? Uko Mikocheni?
Tukija tufanye maandishi tu.
Sio maandishi, amekiuka makubaliano yetu kwanza. Kama kiwezekana kabidhiwa basi, mtoto akabidhiwa mama yake sasa, maana ameshindwa kufanya yale ambayo tumekubaliana.
Niwekee. Nitaifuata.
Ndivyo ilivyo.
Lakini mimi ninavyoomba, naomba kitu kimoja, tuingie humu ndani chumbani alipokuwepo mtoto eh?
Lakini kwenda huko Ruangwa mbali sana. Hapana, hapana, haturuhusiwi.
Nisikize.
Mtoto anaweza kawepo huko.
Ingekuwa
Na ametuambia yupo na mtoto pale. Sawa? Mimi nimemwambia tunakuja huko kwa kumuona, si ndio? Kama tunaweza tuende Kigogo Ruanga, si ndio?
kama hatuwezi tufanye subira.
Tumkute na mtoto. Kama hayupo na mtoto pale, sisi wenyewe tunamchukua tutamweka ndani kama yupo na mtoto.
Inawezekana mtoto labda yuko ndani.
Anaweza kuwa yuko ndani.
Nasemaje? Nisikize mama.
Sawa, lakini sisi, mimi kama mwenyekiti, hata mjumbe, mtu yeyote haruhusiwi kuingia ndani.
Nasa mwenyewe hayupo.
Vingine ni chombo cha polisi peke yake.
Nasa mwenyewe.
Bwana, tupate oda.
Na hata polisi hawezi kuingia kabla bila search warrant. Nasikia vizuri.
Lazima iandikwe taarifa ndio tuingie, lakini vinginevyo haiwezekani.
Sawa? Nasemaje? Sawa?
Tusitumie nguvu.
Tunaingia kwa sababu sana. Kama kuna sababu kubwa unaweza kuingia, lakini ya kawaida. Kwa sababu amesema mtoto yupo wapi? Kigogo Ruanga.
Anasema yuko naye.
Sawa? Na sisi kama tunaweza tutoke hapa tuende Kigogo Ruanga, tukafanye, tukajiridhishe si yupo na mtoto. Alafu
Na amesema anawasubiri.
anaweza kutusubiri. Kama anaweza, sawa, atusubiri kule, tumuone mtoto kweli na tuone chochote chochote nacho hospitali kweli. Sio vizuri? Vinginevyo na hapo amekiuka maagizo yetu tuliyokubaliana, tujue tunafanyaje kwa pamoja yetu. Kama hatutaki hivyo tumwambie aje ofisa serikali tumsubiri. Kwa mambo mawili tu, aidha tumsubiri ofisa serikali au twende alipo.
Au twende. Sema bibi, wasiwasi wako unafikiri kwamba mjukuu wako yuko ndani?
Mimi na wasiwasi kwa sababu yule mama juzi alituchanganya sana, paka alikuwa amekaa pale, baada ya kuulizwa akasema hayupo, yuko Kimara, sijui wapi Kilwa. Baada ya kusema mwenyekiti pamoja na nani na katibu, akasema mwenyekiti akachukua simu akaanza kuita polisi.
Yule mama akakimbia haraka haraka akaingia ndani, kuingia ndani akamtoa mume wake akawa amesimama pale mlangoni kimya. Nikamwambia jamani, hebu njoni, baba yake ndio huyo. Alipoambiwa amekaa kimya tu baba mtu. Wakasema sasa tuingie ndani, tunataka mtoto yupo? Yupo. Tukakuta yuko ndani kweli.
Lakini kwa sababu leo amesema yuko kule, tukimkosa kule sasa, ndio tunajua tunafanyaje.
Tusichukue hatua.
Tukimkosa kule tunajua, sikatwambia naye ametoka na hospitali, tukamuone atuonyeshe cheti, sawa? Daktari anasemaje sasa? Sawa? Sema vizuri. Pamoja na mambo mengi yote, kwa sababu amekiuka, tukae mezani tena tujue tunafanyaje. Kiasi tumkabidhi mwanae. Sema vizuri.
Sawa kabisa.
Tusitumie nguvu sana. Nguvu unajua haifai. Ukitumia sawa. Unajua mimi sikiliza. Ndio maana tukakwambia kwamba tusitumie nguvu. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu wa Kichemchem, kata ya Mbagala Kuu, wilaya ya Temeke. Bahati nzuri naye mjumbe hapa anaitwa Omar Habibu. Yeye ndo anayetuongoza kwenye hizi nyumba. Mimi siwezi kuja moja kwa moja hata kama rais wa mtaa, lakini lazima nimshirikishe mjumbe. Mjumbe yeye anilete hapa, ndio maana akanileta mara kwanza alinileta. Tumeshazungumza mengi na bwana Ibrahim Mbato, lakini amekiuka. Kinachofuata tumsubiri ikiwezekana. Akija tukae naye mezani, ikiwezekana basi mupewe huyo mtoto mkamhudumie. Hilo litakuwa la maana.
Lakini ulivyoongea naye baba amesemaje? Amesema kwamba wanarudi au bado mtoto anapata matibabu?
Wapo Kigogo Ruanga. Sawa? Sawa, ni swala nilimwambia baada ya dakika moja atampa jibu. Sawa, sikujadiliana. Aidha tumsubiri afanye haraka au sisi tuende pale ambapo yeye yupo.
Mama unasema, bibi unasemaje?
Ni sawa.
Twende.
Tunaweza kwenda au tumsubiri, ila tu nyinyi ndio na mimi sina tatizo.
Sema mimi mawazo yangu. Mimi mawazo yangu tu.
Huku kuna foleni.
Mimi ni washauri mawazo yangu tu, si ndio? Kwa sababu samani mimi mawazo yangu, si ndio? Tukienda Kigogo saizi mara kurudi, si ndio? Mimi ni labda tumpigie simu nimwambie baba tunamsubiri.
Tunakusubiri, sawa.
Ajitahidi aje ofisi ya serikali ya mtaa pale tuone tunafanyaje.
Aje ofisi ya serikali za mtaa, akifika tu atuambie tuje. Wala tusimsumbue, sisi tutakuja huku. Au
Makubaliano yetu tulifunga ofisini. Sawa. Na ukiukaji tumeuona, aje ofisini, makubaliano na hivi. Na nataka nimwambie aje na mtoto ofisini. Makadirio maximum labda kwenye lisali moja watakuwa wameshafika. Lisali moja. Tunakwambia kila la heri bwana, ufike na kusubiri. Haya.
Aha, tumekuja kwenye nyumba ambako huyo kijana ndio yupo, na kama ulivyomsikia mama na malalamiko yake, lakini kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa binti uliomuona pale, ametuambia kwamba baba hayupo na mgonjwa wako Kigogo, ameenda kusomewa dua kwa mganga, sijui au sijui ndo vipi, ndo sielewi. Bado tunamsubiri, bado tuko Mbagala Kichemchem tukiendelea kumsubiri baba pamoja na kijana wake.